Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Mheshimiwa mbunge, karibu sana kata ya Chipaka. Mheshimiwa Katibu wa
Hapa sio mnafungwaje, hapa mnaanzeje kuishinda hii ngoma hii, eh? Si umeona chuma hiki cha reli hiki? Umeona mashine hiyo hapo? Jitu la miraba minne. Yaani sisi hatubahatishi. Chukua wagombea wetu alafu chukua wa kwao uone sasa walivyochoka.
Elias Nkala ndio mwenyekiti wa mtaa Msongwa ambao nimepita bila kupingwa. Ninahitaji kura yako ya ndio.
Raha jamani, nyie acheni, ni raha kweli kweli. Sio mchezo. Katika mitaa 71 CCM imepita bila kupingwa mitaa 40. Tunayoshindania ni mitaa 31. Na hiyo mitaa 31 ni pamoja na mtaa wa ndugu yangu Mwandute, mtaa wa Ziagwila. Lakini na wenyewe, hebu cheki chuma iko kilivyo na ndevu ngumu. Eh? Wewe mwenyewe si unaona chuma kilivyo hiki? Hiki ndio chuma cha CCM. Sasa mchukueni yule Kaisari alafu muweke sawa na huyu jamaa. Yaani mnaona kabisa ni mbingu na nini na ardhi. Hapa mitaa miwili tumepita bila kupingwa. Mitaa miwili. Lakini hata kama tumepita bila kupingwa, utaratibu tunasema wakapigiwe kura za ndio. Umeelewa? Hatuhitaji kura za hapana. Nyie ni kuwathibitisha tu. Kwa hiyo mjitokeze muende saa 4 asubuhi malizeni kazi. Sisi tunataka kumaliza ikifika saa 3:30 saa 4 tutakuwa tunajiandaa tu kutangaza tu. Mmenielewa? Saa 10 ikifika tu saa 10 na dakika 5 tumetangaza, tumeanua majanga. Sasa anajielewa, mtu wa watu, anawapenda, mchagueni atutumikie sote bila kubagua chama chochote cha siasa. Na uchaguzi huu ndio unaenda kutupeleka kule mbele kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kumaliza kazi asubuhi na mapema katika uchaguzi ujao. Mjipange, labda 2040 huko tutawafikiria mtaa mmoja huko. Na sisi tutakuwa tumezeeka zeeka kidogo. Si unajua bado vijana eh? Mnatutoa mnatupeleka wapi, si ndio? Tuko hapa hapa tunafanya kazi pamoja. Sawa sawa jamani. Tunawaonyesha wenye viti wetu watu wanaoweza kufanya kazi wakawatumikia wananchi, na ninawaomba sana mnipe hao watu kwa sababu maendeleo tunaanzia chini. Na mimi na malengo makubwa sana na mji wa Tunduma. Nahitaji watu ambao tukishusha fedha chini inakwenda kufanya kazi kwa uhakika. Hawa ndio raia namba moja katika maeneo yetu. Watawapa wagombea wa CCM wakiwemo na wajumbe wetu wote. Tarehe 27 ambayo sisi tunaamini tutashinda mitaa yote 71 bila kuacha mtaa wowote. Tunaamini hivyo na imani yetu ipo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pili, ni washukuru sana wananchi wa mtaa wa Zagwila, kata ya Chipaka. Kwa kweli mmejitokeza wengi kwa maana mtaa kuliko mkutano wa wale wapinzani wetu. Yaani huu ni mkutano mkubwa kuliko mkutano wao wa uzinduzi wa kampeni.
Hongereni sana mtaa wa Zaviru. Hapa nipo kwa kazi moja, kuwauza wagombea wangu ambao mimi naamini wameshashinda uchaguzi. Hapa tunachokifanya tu ni kufuata taratibu tu za kiuchaguzi. Unajua taratibu, lazima mpige kampeni, lakini biashara tulishamaliza kitambo. Hata wao wanajua ukweli. Na hapa lazima niwaeleze hata wanachama wa upinzani, wakati tunafanya zoezi la kujiandikisha kupiga daftari la wapiga kura wa wakazi, Chadema hawakuweka mawakala kwenye vituo vya uandikishaji. CCM tuliweka mawakala vituo vyote 246 katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Mawakala wetu walikaa kituoni siku zote 7 za uandikishaji. Mimi nilizunguka kuona, je, mawakala wa upinzani wapo? Kila kituo nilikuta wasimamizi wa uandikishaji na mawakala wa CCM. Sasa kesho kutwa tukishinda mitaa yote 71 wasije kusema wameibiwa kwa sababu hawakuweka wakala kwenye chumba cha kuandikishia kura. Kwa hiyo hiyo tayari ni kosa la kimkakati. Ndio maana Lissu alisema hatujajipanga kwenye chama chao. Makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa alitamka kwa maneno yake, kwa kweli hatujajipanga. Hata yeye makamu mwenyekiti hajajiandikisha kwenye watu ambao watapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Lakini pili, tuna imani tutashinda kwa sababu kubwa moja, tumefanya kazi. Mji wa Tunduma tumefanya kazi chini ya wenye viti hawa, amani na utulivu miaka 5 mmeishuhudia wote. Tunduma imekuwa sehemu ya amani kweli kweli. Hapajakuwa na maandamano, hapajakuwa na vurugu, bali pamekuwa na upendo mkubwa katika mji wetu wa Tunduma. Kwa nini tusiendelee kuwachagua wenye viti hawa? Lakini kazi ya maendeleo, nyinyi wote ni mashahidi. Hakuna kipindi ambacho CCM tumefanya kazi nzuri kwenye miaka hii 5 kuliko kipindi chochote. Na niwaambie tu, tofauti ya CCM na vyama vya upinzani, moja ya sifa kubwa ya CCM ni uwezo wake wa kujirekebisha ndani chenyewe kama chama. Hii ni sifa tofauti na vyama vya upinzani. Mimi nilikuwa kule, Mwalimu Nyerere alishawahi andika kitabu mwaka 1972, imeandikwa Tujisahihishe, baada ya masuala ya Azimio la Arusha. Kwa hiyo CCM imekuwa na utaratibu wa kujisahihisha. Ikikosea CCM haiwezi kukosea mara mbili. Lakini tatizo la upande wa pili huwa wanajiamini, viburi, uongo, ndio maana hakuna chochote kinachofanyika katika nchi hii. Haya tumewaeleza, na mimi nimetoka kule kwa sababu ya mambo ya ubabaishaji na upuuzi mkubwa ambao wamekuwa wakiendelea kuifanya. Sasa mtu kama Boimanda, kuna mtu atamshinda uchaguzi? Si anapoteza muda wake? Mtu kama Mwandute houseboy wetu, kuna mtu atamshinda uchaguzi huyo? After all, hatuna mpango wa kushindwa hata hivyo. Mwelewe tu, hatuna mpango wa kufanyeje wa kushindwa uchaguzi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.